Mwĩroreri, ndĩ mwena ũyũ wa Githurai kũrĩa nginyĩte nĩgetha ngũrehere mohoro marĩa marahanĩka rĩu, na thutha wakwa nĩ thibitarĩ wa Nairobi Outpatient Gulf Hospital, ũrĩa arĩ we CEO wayo nĩ Wangari Muthuma, na nĩwe mũtumia wa Dickson Mirugi wa kanitha wa Eagles. Ũmũthĩ ekũhingũraga thibitarĩ ũyũ, na mũthenya wa ira nĩ kũragĩire na kĩrathimo gĩa kana ga kahĩĩ, kũrĩa thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Patient marateithĩrĩirie mũtumia ũcio kũgĩa mwana. Thibitarĩ ũyũ wĩ haha Githurai 45, o wahĩtũka reri ũkiuma na Mwĩhoko kana ũkiuma na stage mita ta 500 ũguo kana 300 ũguo, nĩ ũgũkora thibitarĩ ũyũ. Na watuĩka kũhingũrwo nĩ Archbishop kana His Eminence Archbishop Harrison Ng'ang'a, mena atungatĩri angĩ harĩa ndĩrona Maina wa OTC, nĩ ndĩrona. Oho thibitarĩ ũyũ nĩ ũgũkoretwo na mũgeni wa gĩtĩo mũno arĩ we maitũ wa kaunti mũhurũku, maitũ wa kaunti ya Murang'a. Thiĩ na mbere kwĩrorera ũrĩa gũkũhanaga, no noguo gũkũhanaga. Njĩtagwo DJ Dan Ross.
That is how we're ushering them in. That is our CEO. We have our PS, State Departments, Health. And this is how we are starting the day. This is how we are starting it. Grand opening and commissioning of the newest baby in town. Wapi makofi mazuri our CEO. We appreciate our CEO as we usher her in. Wow, makofi mazuri kwa our CEO. Wow, and our CEO is looking awesome. Karibu sana. This is grand opening and commissioning of Githurai branch, Nairobi Outpatient Gulf Limited, Githurai branch. We have the newest baby, and this is what we are doing today. We are launching and we are commissioning this branch here. Karibu sana, Naomi, I can see you. Wow. We can give Archbishop Harrison Ng'ang'a a good clap as we usher him in. We can give Archbishop Harrison Ng'ang'a as we usher him in. Tumpigie makofi mazuri tafadhali. Thank you. Thank you. This is Githurai branch, the newest baby, Nairobi Outpatient Gulf. Wapi makofi mazuri kwa Archbishop Harrison Ng'ang'a and his lovely wife. Tuwapigie makofi mazuri as we usher them in. Karibu sana Robert Garoga Edition. We are happy to see you. Karibuni sana. Adija, tupe volume kidogo. Karibuni sana, karibuni sana. Wageni wetu, you most welcome. Karibuni sana, karibuni sana. Ushers, you can help us in this. Director, or ushers kindly, direct them where to sit. Ushers kindly, direct them where to sit. Ushers, thank you so much. We have Honorable Sabina Chege. We have in the house Honorable Sabina Chege. Wapi makofi mazuri akiingia tafadhali. We usher her in as well. Wow, thank you. And karibu sana. Wow, thank you so much. Honorable Sabina Chege, karibu sana. You're most welcome. This is one of the biggest grand launch and grand opening and commissioning of Githurai branch, Nairobi Outpatient Gulf Limited, Githurai branch.
That is what we are commissioning today. Karibuni sana wageni wetu wenye wanaingia. Ushers will guide you on where to sit. Ushers, please assist us on this. Thank you.
Kuja kutuelekeza katika kiringi.
Good morning. DJ. There's some work which was supposed to be done. The clergy, the Archbishop, my friend Sabina, and a friend of this Nairobi Outpatient, we have a story, Dr. Grace, sent for the PS, my friend Dr. Susan, my friend Ken, and all the guests here, the clergies, and my best friend Naomi. Good morning. This is a beautiful morning that God has blessed us. And my best friend and my husband, Reverend Mirugi, thank you for being part of this. If I read from the book, it can't flow, but I have to take it. As the chairman said, this started just like a small dream, a small outpatient with a travel medicine. This is our sixth branch, with the first inpatient and maternity and theater. And we want to say, yesterday we got our first blessings of a baby boy. We were able to deliver a baby boy yesterday in the morning with a team of doctors. My management is here. I am honored to have all those clinics as a business person who is not even a doctor, but a human resource by profession. Today is the defining of story of Nairobi Outpatient Gulf, the day that reminds us that dreams, when nurtured with faith, resilience, and a with purpose, eventually transform into reality. This is a reality of a small girl from a village who lost her mother and her father because of lack of proper medical care. If I knew how to take care of my mother, she would have been alive. A girl who was a next of kin, who was buried 20 years and was the next of kin, somebody who is 55 years old in a big hospital. Standing here as we officially open our first inpatient clinic right here in Githurai, I am overwhelmed with gratitude, pride, and humility. This moment is bigger than me. It is bigger than this institution. It is a milestone for the community, for the healthcare center, and every Kenyan who believes in possibility. It is possible, it can be done. When we opened our first branch in 2019, we were a small outpatient facility in Nairobi CBD, armed not with vast resources, But with a burning commitment to provide quality and dignified healthcare for people traveling to the Middle East. I did not come from a wealthy or privileged family. I come from a journey marked with hardship, orphan at a very young age. I lost my mother at a very, very young age. I came, but, okay. And beginning that were far from easy. But like many Kenyans, I carried a vision in my heart, a vision that refused to be silent. And that is why you are here today. Today, that vision stands before you, a growing chain of medical facilities across Nairobi, Kiambu, Mombasa, Nyali, and now our first inpatient center, serving as one of the most vibrant communities in Kenya. This new branch is a symbol of growth, service, and pledge we are determined to fulfill. It offers more than 20 bed inpatient capacity, maternity, theater, lab, X-ray, ultrasound, pharmacy, child wellness, and orthopedic. It is just located in the middle of Githurai. To the Ministry of Health and the Permanent Secretary, but I understand you have been sent grace, and thank you for coming. Thank you for your continued support and for becoming our partners in this. To our insurances, partner, suppliers, doctors, thank you for breathing in this journey. And the SHA community, we are here, we are fully committed to serving you. To every doctor, nurse, and everybody who works with us, your resilience, professionalism have brought us to this day. The people of Githurai, Mwihoko, Kahawa, Kiambu, and beyond, this facility is yours. It has been built to serve you with dignity, to give you convenience, quality, and hope, and to ensure that healthcare is not a privilege for the few, but rights to all. I want to thank everybody, the partners, those who have been with me, and especially a partner of this clinic and a friend who stood with me at my lowest. And that's why you see Honorable Sabina here. She's been a friend from day one. That is he here, the principal of Kemi, who has been a friend of this clinic from day one. Thank you and God bless.
Haya, tumpigie makofi. The technical team allow me to have a 5-minute documentary about Nairobi Outpatient Gulf, so that then we'll resume the program, because our chief guest and our guest, they will be leaving here. They are having a flight exactly 11:10, and our bishop is having some other errands run. So allow me to have that documentation.
Bwana Yesu asifiwe. Basi munisalimie. God is good and all the time. I don't have a written speech today, and I'm going to be very brief, because when my friend told me she's opening this place, I was out of the country and I was supposed to travel today. I had to change my flight from 8 a.m. today to 12, so I'll have less than an hour to go to the airport. But I had to come and witness because this is the Lord's doing. I thank God on your behalf, and I'm very proud of you, Wangari. I just met a very young girl. I was a chair of the Parliamentary Committee on Health from 2018 to 2022. And when she came to me and she had a challenge, we sat down and I listened to her. And I saw a young girl who was aggressive, who knew what she wanted, who was determined to change lives. One thing about healthcare is that people, it's a very sensitive sector to be in because you are dealing with people's lives. So the issue of care is very important. The issue of timeliness is very important, because sometimes we have seen several hospitals when maybe there is an emergency or an accident, somebody gets in, and if instead of the personnel first taking care of the person, they first ask for money. It is very unfortunate. And you know, once a life is gone, it can't come back. So to the team here, I will beg you, now that you have a facility and you have seen the people who are in this surrounding, if somebody comes with an emergency, my please first attend, give first aid, Msaidieni, alafu baadaye tunaweza ulizana maneno ya pesa. Na kama pesa haitakuwa enough, at least then they can plan for a transfer. But life comes first. Second, you can have a beautiful facility, and as Grace has said, she's not a doctor, but she is one person who had a good idea. So for the people, the HR, the people who are working here, from the doctors to the person who sits at the reception, that person is very important. Because sometimes somebody will come, mtu ni mgonjwa, ingine hata ikuangi ni ugonjwa, ni akili, uko tu na stress. I remember there's a time I had my late shosho, na akisema anaumwa, hata muende tu adungwe ile sindano ya maji ama apewe dawa, ambiwe amepewa dawa, anapona, ama kuingia tu kwa hospitali. So sometimes when people come here, the way you receive them at the reception, the healing starts from that. Healing is a process, not just about medication. Then to the doctors, I'm happy that you started, and congratulations for having the first child being delivered here now that you have an inpatient. Najua wamama tunapitianga. Mimi kwanza, my first child nilizalia Pumwani. So one day I'll give my story on how I was treated from the time I entered Pumwani to the time I left. Tumetoka mbali sana. So especially for the people taking care of the maternal care, for the women who come to deliver, as Madam said, they are bringing in a life. Please be courteous, have patience with them, walk with them the journey and explain to them the process and how they need to go. So finally, congratulations to the entire team, from the person who will be cleaning, because by the time we get here, it all depends on how we see the facility. To the person who receives, to the doctor, to the person who is making those beds. Please let us be cautious and treat these people carefully. Watu wa Githurai, you have a good facility, a beautiful one, ile mtaangaliwa kwa heshima. Na pia nimeongea na madam ameniambia pia hapa maneno wameangalia vizuri. So, and if you're not registered for SHA, because it's important as a politician I speak about it, because SHA is working. Na wengine wetu tunawaambia SHA is not working because we have private insurance. And when we get sick, we can be able to go and our insurance covers us. And that insurance is your money because it's paid by taxpayers' money. Please register for SHA. Ugonjwa in my language tugaga mũrimũ ndũrĩ njamba na nĩgĩũkaga gĩtaraire. Register for SHA. Usiseme haifanyi kazi na wewe hata hujaregister. It is working, it is paying a lot of bills. So if you have not registered for SHA, I'm sure even madam will have a section here where you can come and do a registration for SHA. To the Ministry of Health, continue serving Kenyans. I had a bill where I'm saying us members of parliament need to be going to our public facilities. And it was actually not supported by the ministry itself. We need to have trust even in our public facilities so that we encourage our people and our doctors to take care of everybody, because every life matters in this country. So may God bless you all. Asante, Archbishop and Mom, for seeing you today. Mirugi, thank you for being a strong man behind my friend. My friend, I am going to walk with you this journey. To the team, pongezi, pongezi kwa wale wamekuja. Tuombee hii facility, and this is just the beginning. I'm looking forward to open a branch in Murang'a, in Meru, in Kisumu, and the rest of Kenya in the 47 counties. Mungu awabariki sana and congratulations. Thank you very much.
Of the ribbon so that we can commission officially the Nairobi Outpatient Gulf Githurai branch. Karibu sana.
Thank you, Paul. My Archbishop, Mom, Daktari, Honorable Sabina, Honorable Grace, the CEO, and my wife, and Reverend, na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mine is a brief, sitaki kuongea mambo mingi because I'm on time from my bishop. Kile kitu nataka kufanya ni kwanza ni kama if you are there and you are reverend pastors, can you stand wherever you are? Starting the revival. If you are reverend pastor, I want you to wave people, but after this, we shall do the introduction because we want to welcome our Archbishop to just open the hospital. Then after that, we shall do the others. Can you wave the people? Thank you, thank you. God bless you all. Hiyo ingine sitaki kunena sana, nataka kukaribisha my Archbishop, but before then, I have to congratulate my wife here.
CEO Grace Wangari Muthuma for a good job. I think I'm among the luckiest men to marry this girl. Bwana Yesu asifiwe. Na because I met her when he had just one hospital, but I think because I think I came with grace. Kutoka hapo amefungua mahospitali. Kwa hivyo mimi naonekana mimi sio mtu wa kuharibu. I thank my Archbishop because he always ordained me and he always pray for me. Sasa unaona ile mafuta unanipakaga inakujaga inafanya kazi automatically. Ninaweza nikakwambia mara mingi nikitoka huko nakujaga na hiyo mafuta kabla sijaiguza, naingia kwa ofisi yake namwambia wacha nikupake mafuta, nimetoka kule kwa mkubwa wangu. Na mambo inaenda vizuri. So congratulations my wife, you are doing good. This is an amazing, na I promise you I will always support you. Tutaenda nitakusupport and I will never disappoint you. May God bless you, may God enlarge you. Na ninaamini ya kwamba as our Honorable Sabina has said, you are opening a lot of hospitals, as I told you. Na unaona hapa natoaga nguvu hapa kutoka kwa Archbishop. He is my dad. Wametulea, walilelewa na our dad, nao wamekuja wakatulea. So that's why unaonaga nikienda hizo njia. Lakini kwenye naendaga hivyo ndivyo wananiitaga na niambia, na wewe umeanza madoido, rudi kwa njia. Kwa hivyo I salute you my dad because umenifanya vizuri. So congratulations, endelea hivyo hivyo tu na timu ya GAF muendelee hivyo tu, na nitaendelea tu, tutaendelea kushikana mikono, tutaomba because Archbishop is here. He is going to release another blessing and we are going to fly higher. And then last, ninaweza nikakushukuru because you taught me how to do business. Now I have my company known as Takilmed. Nimeenda nchi mingi just because of you. I can't forget to say that. God bless you, my Archbishop. A lot of machine here. I'm the one who has brought this machine here because I do procurement or I do something known as laboratory equipment, consumables. Na msistue watu tena, sio vizuri. Hapa ni Githurai. Bwana Yesu asifiwe. Paulo, mkae vizuri chojo na nani. Sasa kutoka hapo mimi nafanya hiyo kampuni na nafanya kazi mzuri. Hiyo imenichanganyika. Lakini now I want us everyone to stand up because I want to welcome the anointed man of God, our dad, Archbishop. Karibu sana. Makofi mazuri yanapokuja. Thank you dad. Karibu sana.
Asante sana. I think that's it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pongezi, pongezi Nairobi Outpatient Gulf Hospital kwa sababu ya kazi njema mmefanya ya kukumbuka Githurai. Hapa ndio kura zinatokanga na hapa ndio washirika wetu wanatokanga. Kwa hivyo sasa tunapoona hospitali imekuja hapa, tukawacha kila kitu tukuje tuiombee. Watu wakiingia hapa wasitoke kama wamekufa. Wakiingia kama wanataka kukufa wanarudi hapa kama wako hai. Amen. Asante sana Honorable Sabina for coming, madaktari na Wangari. I hope you will now be called Wangari Mirugi. Nasikia Muthuma Mirugi. Na shukuru Bwana na you have done good work, na asante sana timu hiyo ya hospitali hii. Tumeshukuru sana kuona madaktari wako tayari kutibu watu, na mimi nimekuja hapa tu, sio nifanye kazi nyingi leo, sio siku ya kuhubiri. Leo nimekuja nipake hii nyumba mafuta, niiombee ili iwe nyumba ya baraka, mahali ambapo watoto wengi wataingia duniani kupitia hapa, mahali ambapo watu wengi wagonjwa wataponea. Na kwa hivyo ningependa kuwakumbusha kitu kimoja, ya kwamba we say in English, the doctors treat but God heals. So it is the doctors who will treat here, but we want to tell God to come here so that when they treat, God will heal. And I want to remind you something that Joseph did in Genesis chapter 50, verse 1 and 2. Joseph, Biblia inasema ya kwamba Alikuwa na madaktari wake. Joseph mwenyewe alikuwa na madaktari. The Bible says he had physicians. So huyo prime minister alikuwa mkubwa, alikuwa na madaktari wake mwenyewe, na wakati baba yake alikufa aliambia madaktari wake, mpreserve hii mwili. Kwa hivyo walikuwa wa hali ya juu, wana preserve mwili wa baba yake, unatoka kule na ni desert na hauozi mpaka unafika nyumbani. Na kwa hivyo huyo mtu alikuwa na roho ya Mungu na alikuwa na daktari. Leo ukiwa na roho ya Mungu na unakuwa na daktari, watu wanauliza kwani hana imani? Nauliza, Joseph hakuwa na imani? Ukisoma vizuri utasikia hivyo. Joseph alikuwa na madaktari, si daktari moja, madaktari wake, kwa sababu hauwezi kufanya kazi kama hiyo alikuwa anafanya na ukose kugojeka mwili na ukose kuhitaji madaktari. Na Yesu wakati alikuja hapa duniani, kuna neno moja alisema na ningetaka kulisoma ndio tuweze kusapoti kazi njema inafanywa na mahospitali. Bila shaka wakati Yesu alikuja hapa duniani alikuta kuna maugonjwa ile inakutanga watoto wa kawaida. Wewe unafikiria alifanya nini? Mariamu ndiye apate Yesu. Unataka kuniambia alizaa peke yake kwa sababu anazaa Mwokozi? Alikuwa na madaktari walikuwa wanamsaidia kuzaa mtoto. Mwanamke hawezi kuzaa mtoto peke yake. Ni vile hawakuandika, maana hiyo ni mambo obvious. Unajua watu wanasema imeandikwa wapi? Ni obvious. Mambo obvious haiandikwi. Hauwezi kuandika ati Yesu aling'orota. Hiyo ni obvious. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi hatusemangi mambo obvious, lakini ipo. Na kwa hivyo ukiangalia kwenye Marko sura ya 2 mstari wa 16 unaweza kuona mambo haya. Marko chapter 2 verse 16. Sitaweka kwa sababu hata mimi nakimbia mahali kama vile dada wetu anakimbia. Yesu alisema hivi. When Jesus heard it, he said to them, they that are whole have no need of the physician, but they that are sick need a physician. Huyo ni Yesu mwenyewe alisema. Watu wagonjwa wanahitaji nini? Daktari. Na ukiangalia katika Biblia, Yesu hakuponya watu wote wa tauni mzima. Aliponya watu specific. Na kwa hivyo akawaambia wale wengine, mgonjwa anahitaji nani? Daktari. Kwa sababu ukikatwa na kitu unahitaji daktari. Ukigojeka ugonjwa hauelewi unahitaji daktari. Na kwa hivyo tumekuja hapa kuambia Yesu aingie kwa hii nyumba, ndio awe pamoja na madaktari hawa, ndio mgonjwa akileta wakimtibu, naye Mungu amponye. Hiyo ndio nilisema kwa Kiingereza ya kwamba madaktari hutibu, naye Bwana Yesu anafanya nini? Anaponya. Na ndiposa tumekuja hapa kutangazia hospitali hii ya kwamba iwe hospitali ya baraka, iwe hospitali ambayo haitakuwa na negative story. Na ninaongea maneno hayo ndio iwe hospitali ambayo itakuwa na sifa njema kwenye area hii. Na tuko na watumishi wengi hapa wa Bwana ambaye wamekuja, na kwa hivyo nitawakaribisha tuombe pamoja hapa tukielekea kwa hii hospitali. Hata Mkolino Maina wa UTC kuja hapa uweze kusimama hapo, na wale watumishi wengine tuko nao, simameni na mimi hapa ndio tukiweza kuomba hapa, Mungu aweze kutenda mapenzi yake. Na kwa hivyo kama Joseph Nadi alikuwa anaota ndoto zinatokea, alikuwa na daktari, na nyinyi nitahitaji muangaliwe saa zingine, kujeni pande hii ingine, pande hii ingine. Itabidi hata nyinyi mnakuwa na madaktari. Na kwa hivyo Madam Grace, tunakukaribisha hapa uweze kusimama karibu na Mirugi ndio tuweze kufungua hii hospitali. Na Madam Mama Sabina, please, Your Honor, we welcome you here. Wewe daktari, tuangalie tu ile tutafanya, tutakukaribisha tukikaribia pale. Tunataka tushikane mkono hapa tuombe, tuombee hospitali. Ndio nimewaita hapa. Yeah, my wife is here with me. Kuja. Let's pray. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, hospitali hii ijulikane ilishikaniwa mikono na watumishi wa Mungu na wahubiri wa Injili na viongozi ya watu. Tunakuomba ya kwamba hospitali hii haitakuwa na mkosi na haitakuwa na bahati mbaya. Hakuna mashini itaharibika wakati inatibu watu. Hakutakuwa na mashini ambayo italeta shida juu ya miili ya watu. Tunaomba ya kwamba hakuna mtu ataingia kwa hii hospitali asemekane amekufia ndani. Tunaomba ya kwamba watu wakiingia huku Bwana wataponywa katika jina la Yesu.
Ndio wataingia wakiwa wengine mahututi, lakini watatibiwa na wewe Bwana utawaponya. Na kwa hivyo hospitali hii tumeishikania mikono kuibariki na kutangaza ni hospitali itakuwa na baraka, ni hospitali ambaye haitaleta mambo mabaya. Tunaombea madaktari na wafanyikazi wale watafanya kazi hapa wabarikiwe katika jina la Yesu. Na tunaomba hospitali hii, milango hii yake ndiyo tumesimama nje yake, hakuna kifo itatembea hapa. Maroho ya kifo, maroho ya kuharibu watu, maroho ya kufanya watu watumie pesa nyingi na hawaponi, tunaikemea katika jina la Yesu. Na tunaomba ya kwamba hospitali hii watu watatibiwa na wapone, na wao wanasema kweli wamemuona Mungu kwa hii hospitali. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Hiyo maombi tumeomba itafanya kazi na itakumbukwa miaka nyingi. Na kwa hivyo sasa tutaelekea hapa karibu na milango, na nitapokea kichupa yangu ya mafuta ndio tuweze kufanya hiyo kazi. Na madam daktari ataweka karibia sasa.
Haya, the director and the archbishop. Na sasa daktari akaribie hapa. We are just going to unveil the plaque hapa kidogo, ndio tukikuja hapa cutting the ribbon tunaingia ndani. Kwa hivyo kwa heshima naomba our CEO and the founder of Nairobi Outpatient Gulf, our Archbishop na daktari na mheshimiwa wasimame hapa, wakaribie katika the plaque. Na pia sasa mtu wa kidude akae tayari, the rest wakae nyuma sababu nafasi ni dogo. Haya. We have a bishop on this side and then the mheshimiwa na founder wakae hapo, so that now we unveil.
Sasa tunataka kuweka mafuta kwa milango ya hii hospitali, na kwa kuweka mafuta hii tunadedicate hospitali hii yote ya kwamba chuma zile zilijenga, vitu vyote vimejenga, kama kuna kitu hakistahili kimekaa vibaya, sasa tumekitakasa katika jina la Yesu, na kutangaza ya kwamba hakuna uchawi itaingia kwa hii hospitali, na kutangaza ya kwamba mapepo haitaingia kwa hii hospitali kuiharibu ama kuua mtu. Katika jina la Yesu nimededicate hospitali hii. Nimetangaza ya kwamba hospitali hii sasa itafanyiwa kazi mzuri, kazi ya kutibu watu, na Mungu wa majeshi ataonekana huko akiponya kimiujiza. Na nimemwaga mafuta hii kwa hospitali hii katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Haya, sasa naomba Bishop tukaribie pale so that we can unveil the plaque and then Macd utasoma venye itakuwa imeandikwa. So our founder, mheshimiwa na daktari, tushike pande ya mwisho na pande ingine so that now we pull that flag iende side hii na hiyo ingine, then Macd kama unaweza kuona unaweza soma.
Well, thank you. Nairobi Outpatient Gulf Hospital, Githurai Branch, was officially opened and commissioned by Honorable Mary Muthoni, PS State Department of Public Health and Professional Standards, presided over by Archbishop Harrison Ng'ang'a and witnessed by Honorable Sabina Wanjiru Chege on 5th December 2025. Thank you. Makofi mazuri tafadhali.
Haya. And now, ladies and gentlemen, today DJ, shika kidogo. Karibia hapa our founder. Ushike hapa hiki kidude. In count of 3, 2, 1, and now it is officially that Nairobi Outpatient Gulf Githurai Branch officially open.